Mfululizo wa vikao vya awali vya mkutano wa 39 wa SADC vinaendelea katika kituo cha kimataifa cha JULIUS NYERERE hapa jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika moja ya vikao hivyo na waandishi wa habari, mkurugenzi wa miundombinu wa Sekretarieti ya SADC MAPOLAO MOKOENA amesema hatua iliyochukuliwa na TANZANIA kujenga mradi wa kufua umeme wa maji wa mto RUFIJI ni wa kupongezwa na kupigiwa mfano na viongozi wengine katika jumuiya hiyo.
We are very proud of that. It's one of the flagships, not only in SADC, but even with East Africa Community or the tripartite.
Tunajivunia sana kuwa na mradi kama huu na sio tu kwa SADC bali pia hata kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
So we are aware of that, and it's a welcome, and we appreciate the leadership and the championing of, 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 of the current president.
Tunaofuatilia kwa karibu mradi huo na hapa lazima nimpongeze Rais wa sasa wa TANZANIA Dkt. MAGUFULI na kwetu ni moja ya kielelezo cha yale tunayokusudia yatokee katika jumuiya yetu na sio kwa SADC pekee bali kwa Afrika Mashariki kwa ujumla.
It's one of those regional projects. And this is where the story is about the issues on energy. So it's supported. It's one of those priorities in SADC, not only in SADC, and even in East African Community.
Kuhusu maendeleo ya viwanda katika nchi za SADC, mkurugenzi huyo amesema maendeleo hayo yatapatikana endapo nchi wanachama watatoa kipaumbele na kuimarisha sekta ya miundombinu hasa katika eneo la usafiri na usafirishaji.
We also have our own regional infrastructure development master plan, which we developed together with member states.
Tunao pia mpango mkakati wetu unaohusiana na uendelezaji wa miundombinu ambapo kwa kushirikiana na nchi wanachama wa SADC tunaotekeleza kwa lengo la kuboresha miundombinu katika kila nchi.
It's member states program on infrastructure. We also developed what we call SADC Corridors Development Strategies.
Hata hivyo, tunatengeneza mpango mkakati mwingine unaolenga kufungua kanda za usafirishaji na hasa kama mnafahamu, kila tunachokifanya katika jumuiya kinatakiwa kuvuka mipaka ya kila nchi, kwani katika usafirishaji wa bidhaa ni lazima kuzingatia kuwa zinatoka bandarini hadi kwenye nchi ambazo hazina bahari.
And as you know, whatever we do in the region, it's transboundary. It's also informed by the groupings that we have put together, and we call them transport corridors. Traditionally, yes, they were transport corridors because it was about your imports and exports from the seas, from the ports to the member states.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa viwanda na biashara wa Sekretarieti ya SADC Kalishas Tutaliife amesema jumuiya hiyo imeazimia kuimarisha biashara huria na kuondoa vikwazo vya biashara baina ya nchi wanachama.
We will be intensifying our efforts really
Tutaendelea na jitihada zetu za kuhakikisha tunawahusisha sekta binafsi ili jitihada zetu za kufungua mipaka ya kibiashara twende nao sambamba.
in our engagement with the private sector to make sure that we are on the same page and that we are able to drive industrialization together as a team.
Kuhusiana na biashara, tutaendelea kuzishirikisha nchi wanachama na pia nchi nyingine za bara la Afrika.
For trade, we will continue with engaging on the regional level and continental level, particularly in view of the ratification and the entering into force of the African Continental Free Trade Area.
Hii itarahisisha kuja na mpango wa kufanya biashara kwa uhuru, na sasa tutaendelea na mazungumzo na jumuiya nyingine kama ile ya Afrika Mashariki na COMESA.
So those our negotiations together with the tripartite includes COMESA, EAC, and SADC.
Mkutano wa 39 wa SADC unaendelea jijini Dar es Salaam ambapo baada ya kukamilika kwa vikao vya watendaji waandamizi, kesho vitaanza vikao vya ngazi ya mawaziri kabla ya kufanyika mkutano wa marais na wakuu wa serikali tarehe 17 na 18 mwezi huu. Deo Salufu, TBC, Dar es Salaam.